Moja kati ya habari ambazo sasa hivi zinazagaa kwenye mitandao tofauti tofauti, kwenye platform tofauti, ni kuwa na mahusiano Diamond Platnumz na Zuchu, mtu na bosi wake, mtu na mtoto wake.
Ndio. Mm. Ni taarifa ambazo zimeshtua watu sana. Eh?
E bwana, hii ni kitu ambacho sasa hivi watu wengi wanakizungumzia.
Mm. Ndio.
Lakini pia ukipita Instagram utakutana na video tofauti tofauti zinaonyesha wawili hawa kama kwenye sikukuu ya Christmas walialikana.
Ndio. Mm. Walialikana, kulikuwa na mwaliko mkubwa.
Mwaliko ambao Diamond Platnumz na Zuchu walikuwa sehemu ambayo ilikuwa ni sehemu pending kweli kweli, ya kipekee, sehemu tulivu.
Ndio. Sehemu ya kipekee tunaziita sehemu za special.
Christmas kwa wawili hawa imekuwa ya tofauti kwa sababu watu walikuwa wakizungumzia sana Diamond na Zuchu, Diamond na Zuchu ni chini, lakini sasa hivi taarifa zimekuja kuonekana kwamba hawa wawili kweli wanatoka kwenye mahusiano.
Eh, ndio. Ndio.
Kumbuka kwamba mwezi mmoja ulioisha, mmoja kati ya mtu ambaye huwa anafanya vitu hivi vya udaku kwa mara nyingi zaidi, nazungumzia Mange Kimambi, aliwahi kuposti ujumbe fulani ambao ulikuwa ukisema kwamba jamani, sikilizia, Diamond anaoa hivi karibuni na mtu huyu anayetakiwa kuolewa ni Zuchu.
Mm. Ndio. Eh. Mm. Ndio. Mm.
Nakumbuka katika comment ambazo zilikuwa zinapita pale kwenye post ambayo aliposti Mange Kimambi, wengi walikuwa wakimtukana Mange Kimambi.
Ndio. Wengi sana walimtukana sana.
Wengi walimtukana.
Hata mimi niliona ni comment fulani ambayo we muongo, we mbea, sijui nini.
Kwambia wewe ni muongo bwana, mbea bwana, taarifa za wapi? Tunakuamini sana lakini hapo umebugi bwana.
Ndio, ndio.
Nakumbuka Mange Kimambi hajachukua muda akaifuta ile post kwenye Instagram.
Akaifuta ile posti. Ya, aliifuta kweli.
Lakini sasa leo Mange Kimambi amekuja kuposti tena kwenye Instagram, mlinitukana sana mkanisema mimi sasa muongo.
Mm. Mm. Ndio.
Sasa nendeni mkaangalie kwenye hapo yangu.
Ndio.
Ni kwamba video ilikuwa ikionyesha Diamond Platnumz akipiga kiss na Zuchu, mdomo kwa mdomo.
Ndio, ndio. Mm. Ah! I say.
Mdomo kwa mdomo, Diamond na Zuchu.
Hatari.
Lakini pia ukipita kwenye Insta story ya Diamond Platnumz utakutana na video ikimuonyesha kuna sehemu yupo, lakini kuna vyakula vimewekwa pale, lakini mazingira fulani tulivu sana.
Mm. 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 Vingi sana. Tulivu sana, ndio.
Lakini hata ukipita kwenye Insta story ya Zuchu utakuta kuna picha fulani imepiga ameweka akiwa kama kwenye gari hivi, lakini imeambiwa kwamba za ndani kabisa kwamba kwenye ile gari ambayo alikuwepo ilikuwa ni Rolls Royce ya Diamond Platnumz.
Ndio. Mm. Ndio, ndio.
Kwa hiyo walitoka walipanda kwenye gari ya kifahari Rolls Royce ya Diamond wakiwa wanaenda dinner Christmas wawili hawa.
Walitoka out. Mm. Ndio. Sawa sawa. Mm. Na ukiunganisha hayo matukio, Mange Kimambi kupost ile picha akiwaambia watu wategemee hivi karibuni Diamond anaweza kuoa. Umeona? Na kama unakumbuka siku za nyuma kidogo hapa Diamond aliposti picha fulani kwenye ukurasa wake wa Instagram akasema soon inafanyaje? Naoa.
Naoa.
Umeona? Na ukijaribu kuunganisha matukio, kuposti ile Mange Kimambi kuiposti ile picha akisema kwamba Diamond hivi karibuni anaweza kuoa, na watu wengi sana walimshushia mitusi kweli tuliona.
Anaoa.
Na ukiunganisha posti ambazo jana aliposti Diamond Platnumz zikimuonyesha yuko sehemu fulani tulivu sana ya hatari. Umeona? Kwa hivi vitu ambavyo vinakuwa vina trend kwenye mitandao ya kijamii, ukija kuangalia na Zuchu picha yake ambayo aliiposti, umeona, unaona kabisa kuna kitu fulani hivi, kuna connection fulani hivi inakuja kwamba inatuonyesha kwamba Diamond na Zuchu kwa kile kitu ambacho kinasambaa kwenye mitandao ya kijamii kinaweza ikawa kweli.
Kuna connection ipo. Lakini kumbuke kwamba Zuchu tangu aingie Wasafi, atambulishe kama msanii Wasafi, hatuja kumsikia akiwa na skendo za mtu mwingine.
Ndio. Ya sana. Hatujawahi. Na alishawahi kuulizwa hilo swali, hakujibu.
Hatuja kumsikia. Lakini pia hata ukiangalia kwa upande wa Diamond Platnumz, tangu Zuchu asajiliwe pale hakuja kuwa na ile kitu ambacho kilikuwa serious, yani mpenzi wake ile serious.
Ndio. Mm. Ndio, ndio. Ndio.
Japokuwa watu walikuwa wakiona picha akapiga na msichana fulani wanakisia, labda atakuwa mtu wake.
Mm. Labda atakuwa huyo mtu wake.
Lakini hamna, tangu Zuchu aingie hamna mpenzi wa Diamond ambaye alikuwa yuko serious.
Mm. Ndio, ndio.
Tumeona Diamond mara nyingi, mara anasemekana yuko na huyu, mara yuko na huyu, mara na South Africa na mtu, mara Kazali karudiana naye, mara huku.
Mm. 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 Ndio. Mm. Mm.
Alikuwa hamna kitu serious.
Hakuna, ndio.
Unadhani kwa nini hapo hamna serious?
Ukiconnect tayari jibu lipo hapo.
Moja kati ya mdau mmoja Instagram nimeona amecomment anakuambia kwamba sasa Diamond hapa kajichanganya.
Ndio. Kajichanganya.
Kwa sababu gani?
Mm.
Atakapozingua tu hapa kaingia kwenye familia ya waimba taarabu, ataandikiwa nyimbo za taarabu mpaka hapo. Maana mama mkwe mwimba taarabu, Malkia Khadija Kopa.
Malkia dia. Watu wanasema kwamba Diamond kazunguka we nchi za nje, kaza kangukia ndani kwake.
Ndani kwake mwenyewe.
Watu wanamaanisha nini hapo?
Ndani kwake, lakini Diamond, Zuchu inasemekana kwamba ni mmoja kati ya msichana ambaye anaheshima sana.
Ana heshima.
Alafu anapendwa sana na Mama Dangote.
Ndio.
Mama Dangote unaambiwa anampenda sana Zuchu.
Ndio.
Kwa mimi naona kabisa inawezekana Mama Dangote amemshawishi Diamond kwamba na mtoto ana tabia nzuri huyu. Unahangaika nini huko bwana? Huyu hapa bwana ana nidhamu bwana.
Huyu hapa ndio.
Mwanangu jitahidi uoe hapa. Sasa mimi nadhani kabisa connection hii kama itakuwa ni kweli, Mama Dangote atakuwa akachangia, kampenda mkoa wake awe Zuchu.
Ndio, ndio. Watu wanasema oa tutumie connection. Sasa mimi asubuhi watu wananiambia ni connection gani?
Mwanangu Afu ni kwamba connection zipo.
Zipo connection zipo.
Connection zipo.
Sasa mtu ananitumia message asubuhi asubuhi, nataka nimtumie connection. Sasa nikawa najiuliza jamani.
Mimi nina connection ya ndani kabisa. Acha mbali ile ya kisi mwa, mimi ni ile yenyewe. Ile yenyewe, unajua yenyewe ile? Ile yenyewe.
I say, kwa hiyo nataka kuniambia hivi vitu ni kweli kabisa, ni live. Yaani vile vitu ambavyo vimeonyeshwa pale kwa Mange Kimambi hapo kule. Yaani
Ndugu yangu sikiza nikwambie. Wewe ile busu umeliona hujaliona?
nimeliona.
Umeona alivyokuwa anaenda. Haya pale utaniambia pale pana nini, pana kiki pale?
Pana kiki pale? Hapana.
Lile busu linaenda kabisa mwa.
Hapana.
Na nani pale mdomoni.
I say.
Wewe mwanangu wewe acha.
Yaani ulivyojaribisha hadi mashabiki wamelipokea kisi lako huko. Yaani limekuja lenyewe kabisa.
Lakini yani hata Zuchu mwenyewe pale kalisikia hapa. Lakini tujue kwamba
Ndio.
Diamond na Zuchu ni wasanii, au sio? Na watu wengi wanahusisha kwenye kiki. Kiki nyingi sana za wasanii huwa zinaanzaga hivi.
Ndio.
Lakini hii ya kumkisi imekuja kuleta sura tofauti.
Sura tofauti.
Kiki gani?
Kiki gani?
Hii iko serious.
Hii vipi? Mbona tuelewi?
Hii kiki ya namna gani?
Unajua nikwambie kuna vitu fulani hivi jamii ikiona huwa inaenda direct. Unajua msanii ni mtu gani? Msanii ni mtu wa kuigiza igiza. Umeona? Wewe kama sio mtu wa kuigiza igiza, maana yake wewe sio msanii.
Yeah.
Tunaona wasanii vitu vingi sana wanaigiza, wanaigiza maisha, wanafanya hivi, wanafanya hivi, wanaigiza wanakaa kwenye magorofa makubwa, wanaigiza wapo sehemu nzuri, wanaigiza wanafanya, wanaigiza wanatoka na huyu, wanaigiza wanatoka na huyu, wanatafuta zile nini? Zile attention. Umeona? Kwa hiyo msanii ni mtu ambaye anafanya maigizo mengi sana.
Lakini wanafanya maigizo kweli kweli.
Ndiyo, yani maigizo kweli kweli tena mengi.
Mengi.
Kwa hiyo hata hiki kitu ambacho kimetokea kwa upande tunaangalia pande zote mbili. Inaweza ikawa true au inaweza ikawa ni kiki.
Lakini hawa wawili wana nyimbo wote wawili.
Wote wawili wana nyimbo.
Diamond ana nyimbo, Zuchu ana nyimbo.
Ya, Zuchu ana nyimbo, Diamond ana nyimbo.
Lakini sasa shida Zuchu, nyimbo ya Zuchu ina ukakasi.
Ndio. Ina ukakasi.
Watu ukisikiza nyimbo ya Zuchu wanakuambia kuna kitu kimoja.
Bana. Bana.
Wanakuambia kuna kitu kimoja kikisimama ujue kinataka kanyama.
Kitu gani hicho?
Sasa jamani, tumuulize Diamond bwana. Hapo inawezekana Diamond anakajua hicho kitu.
I say?
Anakuambia kakisimama kanataka kanyama. Sasa nani sasa kanataka kanyama? Kitu gani hicho?
Hivi hayo mashairi mimi naona kama yako waziwazi sana hayo mashairi.
Yako wazi na ile nyimbo.
Na moja kati ya kitu ambacho nachojifunzaga mimi na maana napenda kuangalia, yani napenda kufuatilia fuatilia vitu sana. Napenda kuangalia muziki wa wenzetu wa nje, napenda kuangalia muziki wetu hapa Tanzania. Umeona? Sisi Tanzania tuna mila na desturi zetu. Kwa hiyo ndo maana hukuti zamani kabisa ulikuwa hukuti video ambao watu wameshoot wakiwa na yani nusu uchi tuseme, umeona, au mtu kavaa bikini, kavaa nini, huwezi kukuta vitu kama hivyo. Lakini sasa hivi tunaona vitu vinakuwa vina advance, umeona. Tunaona sasa hivi wasanii wengi mashairi kuyaficha yale ambayo yanaweza kuleta picha mbaya kwa jamii, imekuwa ni ngumu sana kuficha mashairi kama hivyo. Watu sasa hivi tunaona wanaimba wazi wazi, na hivyo vitu tulizoea kuviona nje, umeona. Mtu nakuta kaimba, yani kaimba haileti picha nzuri sana kwa jamii, umeona. Lakini sasa hivi tunaona sasa hivi na sisi Tanzania kidogo, tuseme sio Tanzania, kwa Afrika kidogo wameanza kuwa kwa adapt hicho kitu. Kwanza kwenye video tumeona sasa hivi shooting za video zimekuwa za tofauti kidogo, sio kama zamani unamkuta mtu kavaa gauni, kavaa nini, lakini sasa hivi tunaona mtu anaweza akashoot na chupi tu, bikini, au nini, yani hivyo vitu tunaviona sana.
Bikini. Tunaviona sana.
Tunaona sasa hivi uimbaji unabadilika.
Na ukija kuangalia kwenye nyimbo ya Zuchu, karibia mashairi yote ukisikiliza tu unajua kitu gani kaimba. Yaani hayajajificha. Sasa watu labda kupitia hii nyimbo ya Zuchu ambayo ameimba kuna kitu naijua, kuna kitu kimoja
Hivi si unajua kidogo nyimbo? Twende. Kuna kitu kimoja kwa jina sitokitaja. Hicho kitu hicho. Nakwambia kakisimama kanata kaka nyama, lakini za ndani ambazo nimezipata unaambiwa katika penzi hilo aliyezama kweli kweli ni Diamond.
Ndio. Ndio.
Diamond waambie ndio kafa kaoza.
Ndio.
Yaani hasikii la mwazini wala la mladi swala.
Ndio.
Diamond kafa kaoza. Kwa kitu hicho kimoja hicho alichokiimba Zuchu.
Aisee, ni vitu ambavyo
Na unaambiwa muda wote ndoa.
muda wote ndoa.
Muda wowote ndoa.
Labda kile kipindi ambacho Diamond alitangaza kufunga ndoa, inawezekana alikuwa anataka kufunga.
Ndio hii hapa. Bwana, hiyo ni moja kati ya habari ambayo ina make headline sana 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 kwenye page tofauti tofauti, platform nyingi Tanzania.
Ndio. Ndio.
Sasa mfuatiliaji wa Top Level TZ, unaweza ukaacha komenti yako hapo kuhusiana na swala hili. Je, unaionaje hiyo kapo mpya ya Diamond Platnumz na msanii wake Zuchu? Unahisi itakuwa kapo ya aina gani? Lakini unahisi Diamond anaenda kuwa vipi vipi tena kwenye familia ya Malkia Khadija Kopa?
Ndio.
Acha komenti yako tuweze kwenda sawa zaidi. Asante.
Bye bye.